Unaweza ukawa na umri lakini muda wa kuoa au kuolewa haujafanyaje? Haujafika. Umri wako mkubwa tu, lakini muda ukifika huwa kuna nguvu ya msukumo kupita kawaida. Mimi hata niliona kwenye maisha yangu, mimi wakati naoa, nilikuwa najiona kama vile nimezeeka, alafu na nimeshaoa ndo nastuka, mbona nimeoa nikiwa mtoto? Haleluya!
Amina.
Kumbe pale nikamda kamefanyaje? Kwa hiyo kuna nguvu fulani ilikuwa inanisukuma kupitiliza, alafu jambo likiisha, Kwa hiyo ni sawasawa mtu unapofika huo muda, natolea mfano, mimi siongelea habari za kuoa na kuolewa, namaanisha katika kila jambo kwenye eneo la maisha yako huwa lina wakati wake, na wakati unapofika jambo lile huwa linafanikiwa. Huwa kuna msukumo unajitokeza, na msukumo unasababisha kila jambo likae sawa sawa. Huo muda huwa ni hatari zaidi, na ndio maana unaweza kukuta binti alikuwa analinga, anajidai, anajiona, anafanyaje, hapo muda wa kuolewa ameolewa na mtu wa ajabu, wa ajabu mno. Yaani mpaka naweza kusema, wewe hata wewe ndio umeolewa na labda hata mshikaji haeleweki. Kwa nini amemuoa? Kwa sababu muda wa kuolewa kwake umefanyaje? Umefika. Kwa muda unapofika sasa, angalia hata olewe na nani, kwa sababu tukitaka muda huo ni ndoa. Hello.
Amen.
Kwani hamionagi? Dada alikuwa anajidai, anajiona aliyemuoa sasa. Kamode. Kamode. Kamode ana mke. Kamode imekuwaje akaoa? Hello.
Amen.
Ndio maana ya hiyo muda huwa una tabia ya kusukuma nini?
Amen.
Mambo. Unayaforce. Ni muda. Hiyo ni tabia ya muda. Tabia ya muda.